Channel ya YouTube ya msanii wa Konde Music Worldwide IBRAAH aka Chinga imefutwa ama imekuwa terminated. Na hii nimebaini baada ya kuclick link katika bio yake IBRAAH Instagram, ambapo inakuelekeza kwenda katika wimbo wake aliotoa ama video aliyotoa hivi karibuni Nitachelewa. Na ujumbe ambao nimeupata kutoka katika link hiyo ni kwamba this video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been terminated. Kwamba hii video haipo tena kwa sababu akaunti ya YouTube ambayo inahusiana na hii video imefutwa, imekuwa terminated. Mara nyingi sasa channel ya YouTube inapokuwa inafutwa inatokana na vitu kadhaa, lakini kikubwa ni pale ambapo unapata strike tatu ambazo hizi zinatokana na kukopi labda ama masuala ya copyrights. Ukipata ya kwanza, ukapata ya pili, ukapata ya tatu, unakuwa terminated. Sasa huenda labda kuna masuala ya copyright issues ambayo yametokea hapa katikati, au sijui ni kitu gani, kwa sababu inapokuwa terminated manake mara nyingi inakuwa ni hivyo kwamba mtu labda amefile copyright claim ama amekupiga copyright strike ambayo ni mbaya sana kwa YouTube. Ikifika tatu, then channel yako inakuwa imefungwa ama inaondolewa kabisa. Huwa zinarudi by the way pale ambapo mmesolve issues. Kwa mfano kama huyo mtu ambaye amekupiga strike, basi mkimalizana ama ukifile counter strike ama ukaamua kupinga, kudispute wanasema kwa lugha ya YouTube, inaweza ikarudi. Kwa hiyo sijui nini ambacho kimetokea mpaka channel ya Chinga ikawa imefutwa, lakini hii ni bad news, ni habari mbaya sana kwa uongozi mzima wa Konde Music Worldwide, kwa sababu kupoteza channel ambayo tayari ilikuwa ishakuwa kubwa kwa kweli ni changamoto kubwa sana. So habari hii mbaya imekuja katika wakati ambao IBRAAH anajiandaa kwa ajili ya Chinga Day ambayo itafanyika kesho Oktoba 17 katika viwanja vya Zakhem kule Mbagala, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa habari mbaya sana hii imekuja katika kipindi hiki kizuri ambacho Chinga anaenda kufanya shughuli kubwa sana pale Mbagala Zakhem. Basi nitajaribu kufuatilia uongozi watuambie nini ambacho pengine kinaweza kuwa kimetokea, then nitakujuza.